Young African ni klabu kubwa, hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia Young African ni klabu ambayo inajua nini ambacho inakitaka, inafahamu kile ambacho wanataka kukifanya na ina uelewa mkubwa kwenye mpira. Ifahamike kuwa Yanga wao wanatamani kupata kila kilicho bora. Damaro, Tchakei wote ni wachezaji wazuri sana. Damaro anakwenda kutibu eneo la midfield la Yanga, sio? Lakini pia Tchakei anakwenda kutibu eneo zima la namba 10 ambalo ndo sehemu ambayo mwalimu alikuwa anatamani aipate. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba Yanga wamekwenda kuchukua maeneo ambayo wanataka kwenda kupata kitu cha ziada, wanataka kwenda kutibu matatizo ama ugonjwa ambao wanao. Ukiona mtu kama Damaro unaweza ukafikiria namna gani ambavyo akiwa katika ubora wake tunaofahamu, namna gani ambavyo atakwenda kuisaidia Yanga akishirikiana na Duke Abuya, ama ukimpata mtu kama Mudathir Yahya Basi katika ubora wake, unaweza ukajiuliza ni namna gani ambavyo anakwenda kuclick katika ule mfumo. Na hapa nikisema hivi ninamaanisha kitu kimoja. Yanga wanafanya sajili za kikubwa zaidi kutibu matatizo yao, kwa sababu toka msimu huu umeanza, Duke Abuya amekuwa kama namba 6 ambaye alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba namna gani anakwenda kutibu hilo tatizo la hapo kwenye midfield. Lakini angalia namna gani ambavyo Duke amekwenda kuisaidia Yanga katika namna moja ama nyingine. Angalia namna gani ambavyo Yanga wamepambana katika msimu huu. Duke Abuya anachukua namba 6, anafanya mambo makubwa na Mudathir Yahya Abbas anakaa pale juu. Sasa kama watampata Damaro kweli kama wanamuhitaji, ina maana watakachokifanya sasa, Damaro anakwenda kucheza kama namba 6, sio? Lakini pia upande wa pili sasa Duke Abuya anakwenda kwenye namba yake asilia, namba 8 au namba 10. Katika hizo namba 2 anaweza kucheza vizuri tu na akakupa unachostahili, si ndio? Lakini pia angalia una mtu kama Mudathir Yahya Abbas hapo namna gani ambavyo amekwenda kujaza ile depth ya attacking midfield wa kwake yeye. Angalia anamtaka mtu kama Marouf Tchakei. Tchakei kila mtu anamjua uwezo wake. Akikaa kama namba 8 anadeliver, akikaa kama namba 10 anadeliver. Unaweza ukaona namna gani ambavyo anakwenda kuisaidia Yanga katika ule muhimili wa timu, kwa sababu muhimili wa timu yoyote ni kuanzia kwenye goalkeeper, beki wa kati wale wawili, unakuja kwenye namba 6, 8 pamoja na 9 kule juu. Sasa unaweza ukaona Yanga wamegundua kwamba katika uti wa mgongo wa timu yao kuna sehemu kama kuna pingili imepata changamoto, kwa hiyo wanakwenda kuitibu. Kwa wao kama wao wanakwenda kupata kitu ambacho kilicho bora. Wasiwasi wangu ni kwamba Singida wako tayari kuachilia silaha hizi mbili. Je, Singida watakuwa tayari kuachilia silaha hizi mbili?
Taarifa ziko hivyo kwamba na kuna
Na kama wako tayari kufanya hivyo na wao kupokea hawa wengine, watakuwa ni timu ambayo imeshakata tamaa kwenye mashindano ya kimataifa, hilo la kwanza. Lakini pia wanataka kuwekeza nguvu kubwa ndani. Lakini angalia wachezaji ambao wanatajwa kwenda Singida, nao wote wanatoka Yanga katika maeneo ambayo wanakwenda kuwachukua. Kwa hiyo ina maana ni kama wanafanya a switching ya position za wachezaji ambao wanapeana. Angalia mtu kama Dabwile ni namba 6, sio? Anatoka mtu kama Damaro kule. Alafu pia angalia mtu kama Doumbia, ile ni namba 10 typical, sio?
Dumbia.
Anatoka mtu kama Marouf Tchakei anakwenda kukaa pale Doumbia. Lakini kuna Clatous Chota Chama hapa katikati, wanamleta mtu kama Musa Balakonte.
Conte, Bala Conte.
Kwa hiyo Balakonte anakwenda kukutana na Tank Khalid Aucho ambaye aliondoka Yanga akiaminika kwamba atakwenda kupata kitu pale. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri ya Musa Balakonte kwenda kujifunza kutoka kwa master mwenyewe, sawa sawa, the Tank Khalid Aucho, ni namna gani alikuwa anaweza kuimanage midfield Yanga wakamuelewa. Na inawezekana kabisa Yanga wamefanya hivi makusudi kwa sababu wanajua wanachokiendea. Yanga wana mashindano makubwa ambayo inahitaji wachezaji experience, wachezaji wenye juhudi binafsi ambao sio wa kusubiria. Kwa hiyo Yanga haiko tayari kumsubiri mchezaji, ila iko tayari kumpeleka sehemu mchezaji akajitafuta, akijipata arudi katika original position yake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanafanya. Lakini pia ninaamini msimu huu wa dirisha hili dogo Yanga atatoa wachezaji wengi sana kwa mkopo. Naweza nikakupa wachezaji ambao wanaweza wakatoka kwa mkopo Yanga. Kuna mtu kama Nkane, kuna Faridi Musa Malik, kuna Chikola, kuna mtu kama Edmund John. Unaona bwana, hao wote kwa haraka haraka Wana uwezo wa kwenda kwa mkopo pia. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yanga hawakumtoa kwa mkopo Kouma. Wanataka wampunguzie weight ya kuwa karibu na baadhi ya watu ambao wanampa distraction. Distraction ya Kouma iko mikononi kwa Musa Balla Conte. Yaani kuna vitu ambavyo wakivipunguza kidogo wa wachezaji. Nadhani kuna sehemu ambapo Yanga wanajua tatizo liko wapi, na kwa sababu kuna brain kubwa ya mtu kama Engineer Hersi Said wanakwenda kulitibu hili tatizo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kitu kimoja, Yanga wanakwenda katika mashindano haya ya kimataifa na tutajionea kama wakifanikiwa kuwapata akina Damaro kweli na akina Tchakei, tutajionea kwenye mechi ya Mapinduzi wanazoziendea hizi, tutajionea.
Kwenye dili hili nani kafanikiwa kati ya Singida na Yanga?
Of course Yanga kafanikiwa na Singida kafanikiwa. Yanga kafanikiwa kwa sababu ni timu kubwa, imechukua wachezaji ambao wana weight kubwa kwenda kumsaidia moja kwa moja, wataje kwenda kusubiri. Singida amechukua wachezaji ambao wana uwezo mkubwa lakini wanahitaji game time ili wapate kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo wote wamefanikiwa katika uwezo wao. Unajua tajiri, tofauti ya tajiri na maskini ni kamstari kembamba sana. Kuna mmoja anajua matumizi ya fedha na kuna mwingine hajui matumizi ya fedha. Matumizi ya fedha kwa maana ipi? Kuna mtu hajui kutunza fedha ila anajua kuzitumia, lakini kwa mtu anajua kuzitumia na kuzitunza pia ili ziendelee kuzalisha. Kwa hiyo Young African wamefanya substitute nzuri ama barter trade nzuri, niseme biashara ya mtu kwa mtu nzuri. Na uzuri mmoja, kila sehemu waliomtoa mtu wamemleta mtu. Wamemtoa Musa Balla Conte, wameweka Damaro, sio perfect fit, labda aje kukataa tu katika mfumo wa mwalimu. Wamemtoa Mohamed Doumbia, wamemweka mtu kama Marouf Tchakei. Kila mtu anajua Tchakei na uwezo wake, kila mtu anafahamu weight ya Tchakei na kila mtu anajua Singida. Singida Black Star imesajili mastaa, imesajili wachezaji wakubwa, hilo kila mtu analijua. Na hata hao wanaoenda Singida kwa mkopo kutokea Yanga sio kwamba wana wachezaji wadogo, bado wana wachezaji wakubwa sana, wana weight kubwa sana na wanakwenda kuisaidia Singida. Amini maneno yangu ninayokuambia, Mohamed Doumbia, Musa Balla Conte, Aziz Andabwile wanakwenda kuisaidia Singida katika ligi ya ndani, hutaamini.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba kwa hiki ambacho kinafanyika kati ya Yanga na Singida kama kitakamilika, kana kwamba kama ni yani kwamba kuna jambo kama haliko sawia, yani kwamba ushikaji unakuwa mwingi sana kwenye eneo kama hili.
Inasemekana Simba walipewa mchezaji bure, sio? Vipi hilo? Ila huyu anafanya biashara ya kubadilishana wachezaji, hiyo imekaaje? Aliyepewa bure na aliyeingia gharama, ushikaji uko wapi hapo? Nakumbuka unamtoa mtu kama Jonathan Sowah, ni striker wako bora kwenye timu yako, unamuuzia, unampa mtu bure kama sadaka, kwa maelezo yaliyopo. Wewe unafikiri ni ushikaji hapo uko wapi? Hizi ni propaganda tu tunataka kuzizalisha. Kuuzwa kwa wachezaji, kuwatoa kwa mkopo wa wachezaji kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwanza mimi nafurahi Singida wana akili sana, wanawachukua wachezaji wao wazuri wakubwa waende wakapate experience kubwa, wakirudi kutoka huko Singida haitashikika. Amini haya maneno yangu.
Sasa watarudi? Mfano tuliona mfano mzuri kwa huyu ambaye Abuya, si alienda kwa mkopo, anarudi sasa.
Kibabage yuko wapi?
Sasa Kibabage ambaye amefeli kule.
Kibabage amefeli Yanga?
Kiwalisa amefeli kwa sababu alikuwa na upinzani.
Alikuwa na upinzani ndio, alipata game time ya kutosha mpaka akawa anaitwa national team. Alikuwa anaitwa national team. Hivi nani unaweza ukaniambia kwamba Kibwana Shomari amefeli Yanga?
Si apate nafasi ya kucheza.
Hapati nafasi kwa sababu kuna watu wenye quality kubwa.
Ndio kufeli kwenyewe, yani kwamba kiwango chako tofauti na wale.
Yaani ushindani ni mkubwa. Na unajua sisi tusichanganye mambo. Kuto kupata nafasi ya kukufanya ukawa mchezaji wa hovyo ama haufai ama umefeli. Leo hii kuna kipindi Andambwile alikuwa anapata nafasi, Duke Oga Abuya alikuwa anakaa. Duke Oga Abuya alikuwa mbaya, alikuwa amefeli.
Si alikuwa apate nafasi.
Kwa hiyo Duke alikuwa amefeli.
Yeah.
Vipi sasa?
Sikapata nafasi kajipambanua.
Andambwile amefeli.
Amefeli kwa sasa.
Hizo ni falsafa tu za watu wasiojua mpira, ndugu mwandishi. Mtu yeyote anayejua mpira, Duke Oga Abuya alikuwa hajafeli. Alikuwa anapitia kipindi na mwalimu alimwamini mtu mwingine ili ampe game time ya kupumzika. Nisikilize mimi. Taifa Stars leo wanacheza katika first 11 zao wanazocheza kwenye backline, beki ya kushoto, I mean hawa wachezaji wawili wa katikati ni Baka na Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Wote hawa ni Yanga. Angalia performance ya Mwamnyeto kwenye national team. Ni sawa na performance ambayo alikuwa anapata kwenye klabu yake.
Apate nafasi.
Hapo anapata nafasi hiyo. Mwamnyeto ni mbaya au Mwamnyeto alikuwa amefeli? It's a matter of game time. Umeelewa? Partnership ya Jobu na Baka ilikuwa perfect, ilikuwa superb. Lakini leo kocha wa Yanga popote alipo, chukua haya maneno yangu, anaumiza kichwa. Hawa vijana wakirudi, first 11 yangu itakuwa nani? Ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka ama Baka na Jobu? Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mwalimu ana mawanda mapana sana. Na ndio maana sitashangaa nikiona Asinki anaondoka Yanga kurudi katika klabu yake. Kwa sababu yes, una Asinki national ni mtu mchezaji wa kimataifa.
Asinki huyo aondoke.
Una Baka, una Jobu, una Mwamnyeto. Wote hawa ni national team players. Nakumbuka una mtu kama Jobu ambaye anakuofa vitu viwili. Anakupa mbavu ya pembeni, anaweza kukaa katikati. Vyote anakupa akiwa na 100%. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi sio kufeli. Ni sehemu ambayo nakuta mchezaji graph yake inashuka kidogo kwa sababu weight ya mwingine imekuwa kubwa kwa sababu mpata game time. Mwamnyeto ameaminika national team na kitambaa anavaa kama captain msaidizi, sio?
No.
Kama nahodha msaidizi. Lakini mwisho wa siku weight yake ni kubwa kuliko ya watu wengine wanaocheza nao. Na angalia namna ambavyo ana press na amekutana na majanti, amekutana na kina Nigeria, amewazima vizuri. Angalia Osimhen alivyokuwa anateseka na Baka. Angalia namna gani ambavyo Mwamnyeto amecheza na Tunisia. Angalia namna gani ambavyo Mwamnyeto amecheza na Uganda. Kila mtu anasema yes, huyu ndio Mwamnyeto Yanga walikuwa wakimnunua.
Kwa tukirudi kwa Young Africans, kana kwamba usajili wao wa dirisha kubwa umefeli kwa sababu takriban wachezaji wanne ambao wanahusishwa kupelekwa kwa mkopo. Doumbia, Ekua, Balakonte,
Musa Balakonte. Unajua
Boeli.
mimi huwa ni muumini ninayechelewa kusema mchezaji amefeli kwa sababu gani. Nitakutolea mfano na wasikilizaji wako watakuwa wako na mimi na wanaweza wakashuka chini kwenye hizi clip tunazofanya interview mahojiano tunayofanya, watanifuatilia. Mimi ndo mchambuzi pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye sikuwahi kukubaliana na wachambuzi wote Tanzania nzima ambao walikuwa wanasema Dube sio mchezaji mzuri wala sio striker mzuri. Mimi
Nakumbuka hilo. Kwenye hilo tuko pamoja.
wachambuzi wengi 80% kama sio 90, wengi walikuwa wamemkataa Dube. Swali linakuja, Dube sio striker mzuri?
Ni mzuri kwa sasa.
Mwanzoni hakuwa mzuri.
Alikuwa na yumba.
Ndio tatizo la Watanzania. Kuna mshambuliaji bora alafu kuna mfungaji bora. Dube ni mshambuliaji bora anayekupa kila kitu, anayekupa magoli pamoja na assist. Fiston Kalala Mayele ni mfungaji bora, ana sanaa ya ufungaji, hana sanaa ya ushambuliaji. Hivi ni vitu viwili tofauti, watu wanatakiwa kuvifahamu. Sasa kwa Watanzania ambao wamempira wameanza kuufuatilia juzi, hizi kizazi kipya hichi na kaka zangu wazee wengine ambao nilikuwa na waheshimu, naona wana kaliba kubwa ya mpira, lakini wanaongea vitu ambavyo nashindwa kuvielewa vinatokea wapi. Wanashindwa kutofautisha kati ya mshambuliaji na mfungaji. Tulikuwa na wafungaji bora duniani kama Ronaldo de Lima. Tulikuwa na washambuliaji bora duniani kama wakina Rivaldo. Hawa ni watu wawili tofauti na walikuwa wanaipa Brazil na Barcelona vitu tofauti tofauti, na Madrid, sorry. Vitu tofauti tofauti, sio kama unaelewa. Kwa hiyo leo hii wale wachezaji ambao wanaonekana wamefeli, sio kwamba wamefeli. Andrew Boyeli, watu wanateseka na kivuli cha Fiston Mayele kwa sababu alikuwa mfungaji bora. Wanamtaka Boyeli ambaye ameingia katika mfumo aweze kuwapa kama Mayele, kitu ambacho hawezi kukutoa hicho kitu. Dube hawezi kuwa kama Mayele na Mayele hawezi kuwa kama Dube. Brother, Dube huyu amecheza na timu yake ya taifa na South Africa, amekuwa man of the match. Katika timu ya South Africa kuna mchezaji yuko Brighton, striker, kama utanielewa, yuko striker wa South Africa anacheza club ligi kuu ya Uingereza, achilia mbali wachezaji wengine wengine wote, lakini watu wamekaa jukwaani wakamwona huyu mwanaume anafaa kuwa man of the match. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga hawajafeli. Yanga wamewachukua wachezaji ambao wanahitaji kupata game time ili waweze kupata kile ambacho Yanga wanakitaka. Leo hii Wakati Stephane Aziz Ki anakuja Tanzania, watu walikuwa wanapiga makelele. Baada ya msimu mmoja, msimu uliofuata, kilichotokea baada ya hapo ni historia. Mayele wakati anakuja Tanzania, watu walikuwa wanambeza. Kilichotokea baada ya hapo ni historia. Pacome Pedro Zouzoua, master wa mpira, profesa, kijana anayejua boli, na ndio maana Ivory Coast inateseka huko ilipo, kwa sababu haina mtu kama Pacome. Leo hii wakati amekuja Young African, watu walikuwa wanambeza. Kiko wapi sasa hivi? Dickson Job, watu walisema hakuna beki mfupi duniani, wachambuzi wakapiga na kuimba makelele, Jobu hafai, hawezi kuwa na chochote. Leo hii yuko wapi? Kila mtu anasema national team player. Iko hivi, nimalizie kusema hivi, Yanga hawajafeli kwenye usajili wao.
Sawa.
Yanga wamechukua wachezaji ambao wanahitaji kupata game time ili waweze kuwa bora, na ndio maana wamepeleka Singida Black Stars.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.